Jirani, niko hapa, niko hapa. Mbele ya refa, rudia tena. Nyama huyu.
Kwenye ligi tu ni miezi zaidi ya 6 3.
Eti hakuna iliyozama. Hao wenyewe watazao sare. Hao wala bata yani. Hata goli moja kifungwa wanapita. Hao wala bata. Moja wanapita zao. Unaona?
Hata wakifungwa wanapita.
Mtazamaji wa Home TV Base, hii ilikuwa ni mechi ya Wala Bata ambao wamekutana kwa mara ya pili. Niko na mchezaji wa Wala Bata, atatuambia majina yake, pia atatuambia na namba anayocheza. Nina mengi ya kuzungumza naye maana amefanya makubwa. Bwana, mambo ni aje?
Poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mlebwa Onge.
Nani?
Mlebwa Onge.
Mlebo Ange.
Onge.
Onge.
Eh.
Okay. Bwana, mechi upande wako umeionaje?
Mechi ilikuwa ngumu na tena ilikuwa nyepesi sana, maana hawa jamaa walikuwa na nguvu sana, walikuwa wanapenda ushindi kweli wa goli 3. Tuliona mchezo mapema, ikabidi tubane sana nyuma.
Mechi ya kwanza mlipata matokeo ambayo wengi walitarajia kweli yatatokea, lakini leo mfumo mliokuja kucheza nao umekuja kucheza kwenye mfumo wa kuzuia sana, pia kwa kushambulia kwa kasi. Upande wenu kilichofanya mkakosa matokeo ya kupata goli ni nini?
Kweli sisi tuliona mchezo kweli utabadilika, maana haikukuwa rahisi sana kushinda leo, maana wao walijiandaa sana, maana ukiangalia kikosi cha ambao kilicheza mechi iliyopita na hiki kilikuwa tofauti sana kweli.
Inaonekana kwenye mchezo huu kama mimi ndo ningetoa tuzo ningekupa man of the match wewe, kwa sababu umefanya kazi kubwa sana. Mimi niseme hongera sana kwa ushindi, lakini pia mmefanya makubwa, mmefanya makubwa na imani mechi zinazoendelea unawaahidi nini washabiki watakao kuona? Maana nimeona wengi wanakushangilia sana.
Kweli mimi kwa mtazamo wangu kombe ni lazima, na washabiki wangu kweli mjiandae na furaha, kweli mtafuraha siku moja. Ni lazima kombe tuchukue, maana hii ndio ilikuwa timu ngumu kweli. Nilivyotazama timu zingine hapa, hamna kweli, ni lazima tutachukua.
Mfano ikitokea kwenye mkakutana labda ile best loser, au unaonaje?
Ni nyepesi tu, maana tunataji panga na sisi.
Au sio mchezaji unamuogopa kwenye hii timu ambao umemuona ni mkali?
Kweli ni wengi, nishacheza na wengi. Ule namba 9 kweli alikuwa mzuri sana. Na yeye anaangalia zile goli sana.
Basi asante sana.
Asante.
Mchezaji mwingine ambaye alikuwa anacheza nafasi ya beki kwenye timu ya FC Tanganyika, nataka nizungumzie naye kwa maana alichokionyesha ni kikubwa sana. Bana, mambo ni aje?
Safi.
Kwa majina?
Steven Joshua.
Mechi ya kwanza ulianza kucheza namba 9, lakini mwisho wa siku ukarudi kucheza beki. Nini kilifanya wewe wakakurudisha kucheza beki?
Niliona mabeki wangu wanaruhusu sana kupita namba 9 zao na kupata magoli kipindi cha kwanza, dakika kuanzia ya 10 mpaka ya 12 wanatufunga magoli mawili, nikaona nirudi ili kuzuia magoli yapungue yasiongezeke.
Leo mabadiliko yalikuwa ni makubwa ya kikosi, kuna benchi ya ufundi ilifanya mabadiliko. Kipi kimefanya magoli yakakosekana kwenye kipindi cha kwanza?
Aisee, wamejaribu kubana nafasi zote, ila tumejaribu kujipanga kipindi cha pili angalau tukapata goli moja.
Kuna watu nimewasikia mashabiki wengi wanakuzungumzia kwamba ulivyokuwepo 9 mambo yalikuwa ni mazuri, pia ulivyorudi namba 5 mambo yakawa mazuri sana. Wewe unazungumzaje upande wa mashabiki ambao walitarajia wewe uwe 9 alafu upo ukarudi beki?
Ilifika stage mechi ya kwanza wakanitukana sana, wakataka kunipiga bana, ungerudi beki magoli asingefungwa hivi. Akasema haina shida, naombeni yani mechi inayofuata tutafanya kweli kuwa beki, nitazuia na tutapata ushindi.
Katikati ya uwanja mlipwaya, nini sababu iliyofanya pale katikati pakapwaya?
Tumejaribu kutumia nguvu nyingi sana, alafu kajikuta midfield zangu zimefanya kazi zikajikuta zimechoka.
Ile 9 uliokuwa umekaa nayo ilikuwa inakusumbua kwa kiasi gani wewe ukiangalia?
Hamna, haikusumbua hata kidogo, kwa sababu nilikuwa najaribu kumbana mpaka namwambia refa, refa angalia huku jamaa huyu ataniua. Sema ni mpira brother, tunacheza mpira.
Kuna wakati hivi kama kwa panic hivi ukataka kama mnakanyagana kanyagana hivi. Hivi kuna maneno gani pale yanazungumzwa pale katikati?
Aisee, mimi mwenyewe nimemwambia aendelee kucheza mpira, kwa maana hii hapa ni kama dabi. Kwa maana siwezi nikaruhusu kunifunga, yani michezo miwili yote haiwezekani.
Wewe unaonaje, unatoa ombi gani kwa benchi la ufundi maana nasikia kuna best loser?
Best loser tunapita, tunaweza tukakutana nao finali.
Wewe unawaambiaje mkikutana finali?
Na tukikutana finali tunachukua ndoo mapema.
Kwa nini mmeshinda sasa hivi kwenye finali una imani mtachukua?
Najipa imani kwa sababu wachezaji wangu ni wazuri sana ambao wamekuja sasa hivi.
Asante sana. Ya huyu alikuwa ni mchezaji wa FC Lake Tanganyika ambao tumemaliza kuongea naye. Leo tunatafute makocha ili tuzungumze nao. Kocha, habari yako?
Salamu.
Ni kwema?
Ni kwema.
Majina?
Naitwa Chuse Shiwa, kocha wa Wala Bata.
Kocha, kikosi chako kimeonekana kuwa na ubora kwa kiasi kikubwa. Yaani tukiachana mashindano haya, hata mashindano yaliyopita imeonekana mnakuja kwa ubora zaidi. Hebu siri ni nini hapa ya mchezo mlioisoma nyinyi toka mwanzo?
Siri ya mchezo kubwa tuliyosoma sisi kuanzia mwanzo, kwanza hatukutaka kudharau mechi na kutaka kudharau timu. Kwa hiyo tunaamini kwamba timu yote tutakayopangwa nayo sisi tutacheza kwa madadi ule ule tuliojitakia na tunautaka sisi wa kufurahisha mashabiki na kutoka na ushindi kama tulivyotaka sisi makocha.
Kwa muonekano wa kikosi kilivyo, inaonekana nyinyi hamjachukua mmoja mmoja. Hii inazungumza kwamba mmechukua timu nzima, ni kweli?
Sisi tumesajili mchezaji mmoja mmoja, ila timu ina muda mrefu imekaa pamoja. Kwa hiyo kila mchezaji anajua jinsi ya kucheza na mwenzake na wana performance nzuri ya mazoezi, wana fitness ya mazoezi mpaka uwanjani.
Kuna watu wanasema kwamba wachezaji wenu wana gharama sana. Hebu mchezaji wa mwisho pale kwenye kiwango anaweza kaa kama yuko shilingi ngapi?
Mchezaji wa mwisho kwenye kiwango changu, kwenye benchi langu mimi la ufundi anachukua shilingi 30,000.
Yaani huo ndio wa mwisho.
Ndio wa mwisho.
Kocha msaidizi, umeona mpira ulivyochezwa kwa kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Kipi kilifanya mkose matokeo kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili, wakati mechi iliyoisha kipindi cha kwanza mlipata ushindi?
Yaani mchezo wa leo kwa kifupi ulikuwa uko vizuri, tatizo limekuja walazimeni na refa hawakuwa sahihi na mchezo.
Namba 9 wako ni mtu ambaye alikuwa na mishemishe nyingi sana, ila inaonekana kama namba 5 ya FC Lake Tanganyika ilimbana sana. Wewe hilo uliliona?
Nimeliona ndio tuliona tatizo la namba 8, namba 8 wetu tulioanza naye alikuwa anaumwa siku ya leo. Ndio maana timu haijafanya vizuri.
FC Wala Bata ni timu ambayo ina mashabiki wengi mkoani Kigoma, niseme kwenye hizi ndondo zetu. Wewe unawaambiaje mashabiki kuhusu hili shindano?
Wenyewe watulie, ubingwa lazima tuchukue ubingwa kwa sababu ni timu sisi tunaiamini.
Ukiachana hii timu iliyomaliza kucheza nayo, timu nyingine inayofuata unaiona wewe kwako itakupa pressure.
Hakuna timu yoyote, zote napiga.
Zote unateleza.
Ndio.
Haya, washabiki wanataka kuona vitu vingine vipya, unashusha wapya au ni hao?
Kama kawaida formula yetu, tukimaliza hii lazima tushushe injini zingine.
Asante sana. Huyu ni mshabiki wa Wala Bata, anataka tuelezee furaha aliyonayo. Mshabiki, hebu utupe majina kwanza, alafu pia utuambie furaha ulionayo.
Kwa jina maarufu naitwa Mube Boy Kifaru Champion King Mr. Bill Gates King. Napatikania mitaa Fujo, Kibirizi, mitaa Kivumbi unaweza kaita kwa sana, ila nyumbani mitaa Soko Mjinga. Kwa jina maarufu naitwa Abed Bakari.
Umeonaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri, sema mapungufu ni machache kidogo, ambao namba 8 wetu tulikuwa tunamtegemea leo kuwepo uwanjani leo. Yeah.
Kwa angekuwepo mngemaliza mchezo mapema.
Mchezo kwa umekwisha mapema sana. Yaani dakika ile kipindi cha kwanza, yaani mchezo kwa umekwisha.
Unawaambiaje washabiki wa FC Lake Tanganyika?
Washabiki wa FC Tanganyika wenyewe wajipange kwa mara nyingine tena kwa ligi nyingine inayofuata, maana watu wezaji miaka yote.
Ikitokea mnakutana na best loser inakuwaje?
Best loser anakanyagwa kama alivyokanyagwa tena. Yaani anapigwa, yaani uhakika upo wa kutosha.
Una uhakika?
Yaani upo uhakika ambao hauna mbamba yani.
Au sio? Hebu toa hai kwa wana wawili watatu.
Bana, mimi natoa hai sana kwa ndugu zangu ambao kuwepo leo kwa Boloxi, Mjeba, kuna Jaradi Mbavu. Leo babu sikukuona leo, mmeniumiza sana. Maana hii style mtangazaji ilikuwa style yako, mkwambia tuje na tumevaa suti tupu. Yaani leo siku ya leo ni siku ya kumaliza. Kwa hiyo leo sikuwaona ndugu zangu, sijazisikia vizuri sana. Ila mimi nawapa hai kwa sana. Respect sana Jeradi.
Asante sana.
Nyingine tena.
Huyu ni mshabiki wa Rabata, tulikuwa tukizungumza naye. Nafikiri tunahitimisha mchezo kwa namna hiyo. Hii ni Home TV Base. Usisahau kulike, comment, pia subscribe hapo, na maoni yako ni muhimu sana, yanahitajika ili twende sawa. Lakini pia kama kuna popote pale kuna tukio, unatucheki namba ya simu iko hapo ya WhatsApp, unatucheki Instagram, Facebook, tunapatikana kama Home TV Base. Nafikiri muda unaokuja tutakuletea matokeo ya mechi zinazofuata. Asante sana.